Katika tabia adhimu, na zipo nyingi ambazo kwamba tunastafidi katika mwezi kama huu na tunazipata katika shahru siyam, ni tabia ya subira, shahru sawmi ama shahru sabri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na subra ni moja katika mambo makubwa sana ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha alipotuambia, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, isbiru, ambaye kwanza imekuja hapa, subirini, jipambeni na subira. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala katubainishia katika kitabu chake kuwa yeye anawapenda wale ambao kwamba wanajipamba na subra. Akatuambia, wallahu yuhibbu as-sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Nani huyu ambaye kwamba hataki kuingia katika jumla ya wanaopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Haitoshi hivyo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha mahia yake pamoja na wenye kusubiri, kuwa yuko pamoja nao, akasema inna Allaha ma'a as-sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake iliyopokewa na Imam Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu akatuambia, waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, na yule ambaye kwamba atafanya subira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsubirisha. Ukijipamba na sifa ya subra, Mwenyezi Mungu atakusaidia katika hilo. Ndio wastainu bisabri wassala, wa man yatasabbar yusabbirhu Allah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, wama utiya ahadun ataan khairan wa awsaa min as-sabri, asema hajapewa mtu kipoa, hajapewa mtu zawadi, hajapewa mtu jambo ambalo kwamba khairan ni bora zaidi, wa awsaa na ni pana zaidi, min sabri, kuliko subira. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja atakikana ajipambe na sifa ya subra, na wala tusiingie katika wale wanaosema lisabri hudud, subira ina mipaka. So kuna mwingine atasubiri kidogo, mara sharepuka. Shekhe, kwa nini unafanya hivyo? Kwambia subira ina mipaka. Katika sharia subira ina mipaka. Subira ina mipaka kule kwa waimbaji, lakini katika sharia hakuna mipaka ya subira. Yule mmoja anasema saasbiru hatta yajaza sabru an sabri, saasbiru hatta yandhura Allahu fi amri, nitafanya subra mpaka ile subira yenyewe ishangae kutokana na subira yangu, ishindwe kutokana na subira yangu. Asema sayajizu hatta, nitasubiri mpaka yandhura Allahu, Mwenyezi Mungu atazame fi amri, jambo langu, yani mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaponikidhia haja yangu. Na hakuna watu ambao kwamba wana ujira mkubwa kama wale wanaojipamba na subra. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wale wenye kusubiri ujira wao bila ya hisabu.